Michezo ya bonanza ya uzinduzi wa uwanja mpya wa mpira wa mikono Njombe imemalizika na timu ya Ilala kutoka jijini Dar es Salaam kuibuka kinara na kutwaa ngao ya ushindi. Bonanza hilo limeshirikisha jumla ya timu 14 kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini na timu moja kutoka nchini Zambia. Zaid na Fredrick Swale anaripoti kutoka Njombe.
Kuleta hamasa kwa wananchi na wakazi wa Njombe, tuliona kwamba ni vema ili bonanza liweze kuandaliwa kwa ajili ya kupromoti huu mchezo.
Katika bonanza hilo, timu za jijini Dar es Salaam za wavu, Ilala wanaume ndio walioibuka mabingwa, huku dada zao kutoka Makongo wakiibuka kidedea. Akifunga bonanza hilo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Njombe, katibu tawala msaidizi mkoa Noah Lameki amepongeza timu ya ATP Njombe kwa kuanzisha rasmi mchezo huo na kujenga uwanja.
Leo nimejifunza vitu vingi tu hapa. Kwa hiyo naomba vijana watumie uwanja huu kwa kupata mafunzo, lakini pia kuondoka vijiweni. Pia michezo inaweza kawa ni sehemu kubwa ya kupata burudani. Kwa hiyo vijana, hebu tufike hapa, lakini hata watu wazima tuje tucheze michezo kwa maana ya kujenga afya.
Mratibu wa bonanza hilo Fideteus Mligo amesema wachezaji wa timu ya ATP Volleyball imejifunza zaidi baada ya kushindanishwa katika mchezo huo na timu kongwe nchini.
Kupitia bonanza hili, hebu tuige kitu, hebu tujifunze kitu. Wenzetu ambao wametoka mikoa mbalimbali. Kwanza naweza nikasema mashindano haya leo ni ya kitaifa, kimsingi ni ya kitaifa. Hasa kama taifa zima la volleyball limehamia Njombe, wana Njombe lazima tujifunze kitu.
Washiriki wa mchezo huo wameonyesha furaha yao kushiriki michuano hiyo, huku wakiwaasa vijana kutoka mkoani humu kutumia vyema fursa hiyo ili kujipatia ajira ndani.
Kuleta hamasa kwa wananchi na wakazi wa Njombe, tuliona kwamba ni vema ili bonanza liweze kuandaliwa kwa ajili ya kupromoti huu mchezo.
Natoa wito kwa Watanzania wote, hasa watu wa mkoa wa Njombe, wajue kwamba michezo ni ajira. Michezo inaweza kuinua maisha ya watu. Wakiitumia vizuri wanaweza wakafanikiwa katika maisha yao.
Hiyo hii ni mojawapo ya hatua ambao watapiga sana vijana wa Njombe endapo watajiingiza katika mchezo huu wa mpira wa wavu. Itawarahisishia wadau wengine kutembelea mji wa Njombe kuja kuangalia vipaji vilivyopo hapa na kuweza kuwafikisha katika hatua nyingine au level zingine kama mpira wa football vile ulivyo. Kwa hiyo.
Kwa tunaomba wafadhili mbalimbali kwa ajili ya kudhamini mchezo huu wa volleyball kwa upande wa wanawake, sio wadhamini mpira wa miguu tu, hata sisi pia tukiwezeshwa tunaweza.
Mimi ningetoa tu wito kwa wadhamini wa aina yoyote. Mdhamini sio lazima awe mashirika makubwa makubwa, lakini hata mtu binafsi ambaye anaona kwamba anaweza kasaidia timu kuweza kuifikisha mahali fulani, wanaweza, ili mradi, kwa sababu volleyball kwanza haina gharama kubwa sana, ni mambo machache machache tu.
Ujenzi wa uwanja huo umegharimu zaidi ya shilingi milioni 14, fedha ambazo wadau mbalimbali wamechangia kufanikisha zoezi hilo, ikiwemo Benki ya Wananchi Njombe Njokoba, Benki ya CRDB pamoja na wananchi. Fredrick Siwale, Star TV, Njombe.